Ni Jumapili ya kwanza kwa mwezi huu wa tatu ndani ya kanisa hili la Zanzibar International Christian Center. Nikwambie karibu kwenye ibada ambazo huwa zinaendelea hapa kila Jumapili kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kutafuta uso wa Mungu na kumwambia yale ambayo unatamani Mungu akufanyie. Nikwambie karibu ndani ya Zanzibar International Christian Center. Na kanisani hapa kunakuwa kuna ibada mbili, kuna ibada ya Kiingereza ambayo huwa inaanza saa 1 za asubuhi mpaka pale 3:30 inakuwa tamati ya ibada hizo, lakini saa 4:30 inakuwa ni mwanzo wa ibada ya Kiswahili ambavyo unavyoiona hivi nyuma sasa hivi ibada imeweza kuanza na Zayos ndio ambao wanahudumu kwa sasa hivi hapo ambao unawaona. Nikwambie karibu ndani ya ibada hizi, unaweza kutufuatilia kupitia YouTube page yetu ya Joy Gospel TV, lakini pia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Wewe ambao uko nyumbani, funge hamu na utafute uso wa Mungu, tamani, mwambie yale ambao unatamani Mungu akufanyie, akutendee ndani ya siku ya leo kupitia ibada zetu hapa Zanzibar International Christian Center. Tuwe pamoja mpaka pale tamati ya ibada hizi. Kumbuka tu ibada hizi zinakuja kila siku za Jumatatu kuanzia saa 3 kamili za usiku hapa hapa ndani ya Joy Gospel TV, lakini huwa tunakuwa mubashara kupitia Joy Gospel TV YouTube, lakini kupitia page ya kanisa la Zanzibar International Christian Center. Nikwambia asante, karibu katika ibada hii ya mwezi wa tatu, Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi huu wa tatu. Nikwambia karibu, tuwe pamoja. Asante.
Tuko huru mbele zako Yawe, tunakushukuru ewe Mungu, umetutoa Misri tunaelekea Kanani. Kwa neema yako Mungu tumefika tulipo, tumegundua wewe ni Mungu mwenye upendo kwetu. Nakushukuru Mungu kwa neema yako Yawe.
Tunashukuru kwa kutuweka mikononi mwako Bwana salama. Umetufanya kuwa wana wako warithi pamoja nawe mbinguni.
Usifiwe kwa wema wako, fadhili zako, oh.
Usifiwe, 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 Bwana usifiwe, utukuzwe, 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 Bwana utukuzwe, usifiwe, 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 Bwana usifiwe, utukuzwe, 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 Bwana utukuzwe.
Utukuzwe, utukuzwe Baba, wewe ni mwema kwetu, tunakuinua. Usifiwe, usifiwe Mungu, eh. Hakuna kama wewe, utukuzwe Baba, utukuzwe, eh. Usifiwe kwa wema wako, kwa neema zako,
Usifiwe, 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 Bwana usifiwe, utukuzwe, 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 Bwana utukuzwe, usifiwe, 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 Bwana usifiwe, utukuzwe, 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 Bwana utukuzwe.
utukuzwe Baba, utukuzwe Baba, wewe ni mwema kwetu, tunakuinua Yawe, usifiwe Baba, oh. Utukuzwe Baba, tunakuinua Yawe kwa wema wako, eh. Kama sio wewe Mungu, tungelikuwa wapi? Tunakutukuza, tunakuinua, maana wewe ni mwema. Umekuwa mwema kwetu, umetutendea mema, tunakubariki Yawe, hakuna aliye kama wewe.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba nikihesabu 1 2 3 tumtukuze Mungu kama vile leo ndio anarejea Yesu. Kwa sababu hiyo ndio bado sijatoa maelezo. Kwa sababu hiyo ndio kazi tutakayoifanya mbinguni. Mbinguni tutakwenda, tutamsifu Mungu, tutamwabudu Mungu na kumwadhimisha Mungu. Si ndio jamani? Kwa hiyo moja, unajiandaa, na kwa kweli tunapopiga makofi hayo unaweza ukasimama, ukaruka, ukashangilia, ukanyanyua kiti, mradi usimuumize mtu jirani yako. 1, 2, 3. Hallelujah.
Hallelujah.
Ayayayayayaya.
Hallelujah.
Piga kelele kwa Yesu. Glory to God.
Yeah.
Unastahili Bwana
Ah.
kuabudiwa. Unastahili kuinuliwa.
Yeah, yeah.
Oyo yo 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 yo.
Yeah, yeah.
Ay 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 ay. Amen. Mungu awabariki sana.
Yeah.
Yaani nikajisahau, nilifikiri mimi ndio kiongozi wa sifa wa miaka ile.
Yeah.
Tulikuwa tunaimba bila vyombo, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, haleluya.
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona
Mimi nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, haleluya.
Yeah. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana,
Mimi nimeziona baraka za Bwana, nimeziona fadhili za Bwana, haleluya.
nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona
Mimi nimeuona,
nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana.
mkono wa Bwana, yeye nimeuona. Aya, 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 aya. Nisaidie kuwasalimia watu watano. Watu watano, nisaidie kusalimia watu watano. Waambie pastor anakumind sana. Watu watano, mwambie pastor anakumind sana. You guys are wonderful. You guys are wonderful. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa Tanga. Kwa wale waliofuatilia kwenye Joy Gospel waliona watu zaidi ya 170 waliokoka. Watu wamefunguliwa katika namna ambayo sijawahi kuona. Tumekuwa na shuhuda kubwa. Mama mmoja alikuwa na mimba ya miaka miwili, can you imagine? Na usiku walikuwa wanamtokea wanamwambia, hii siku utakapozaa ndio utakufa. Nikamwambia leo kajiandae, mwambie mume wako akupeleke kliniki, unazaa leo. Na siku hiyo hiyo akazaa na hajafa. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni mkubwa mno. Mungu awabariki sana wale ambao mlisupport safari ya Tanga kwa maombi, sala, dua na sadaka zenu, na wale wote ambao tulichangia ununuzi wa vyombo. Jukwaa lile ni the best. Inasemekana hapa Tanzania yako mawili tu, Dar es Salaam na sisi la kwetu moja. Jamani, amina. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana sana.
Tunajipanga pengine mwezi wa 11 Bwana akitupa neema tunaenda Mtwara. Tunaenda Mtwara. Mzee Msambazi. Mtwara kuchele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati huu tutoeni sadaka, si ndio? Alafu mtoe sadaka nzuri, eh? Mwambie jirani yako, kwa kweli leo ukitoa sadaka nani hata shetani atakushangaa leo. Yaani kuna siku shetani huwa anashangaa. Anasema Mungu, yani sio mimi, yani huu baili huu sio mimi, ni wao wenyewe. Unaona? Kwa sababu nina feel ndani ya moyo wangu mna hela. Leo si tarehe ngapi? Tarehe 6, eh? Kwa hiyo bado mnazo hela. Kwa hiyo mtoleeni Mungu, si ndio jamani, eh? Lakini toeni mafungu ya 10. Kwa wale ambao wanahitaji bahasha kwa ajili ya mafungu ya 10, nyosha mkono, mashemasi watakupatia. Kutoa ni baraka. Mungu anatafuta mawakili wema ambao hawatamzuilia Mungu pale anapohitaji. Wakili ni mtu ambaye ana run vitu vya watu, lakini ana benefit kutoka kwenye hivyo vitu. Ana faida anayopata kutoka kwenye hiyo. Kwa hiyo ili sasa uwe na uhusiano mzuri na mwenye hiyo mali ni pale unapokuwa mwaminifu anaposema fanya hivi. Sasa katika 100% ya pesa unazozipata, Mungu amesema naomba 10% ili tufanye kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni gharama, lakini ina faida kubwa sana. Unapomtumikia Mungu kuna faida. Mungu anatupa uzima, Mungu anatupa afya. Nataka niwaambieni kuna baadhi ya watu tuko hapa, kama sio Yesu tungeshakufa zamani na tukasahauliwa. Inawezekana sio mimi ni mmoja wapo. Ninaishi hapa kama maisha ya ziada tu, kwa sababu it's like I was dead. Kama sio Yesu, kuna baadhi ya watu hapa tulishasahaulika. Baadhi ya watu hapa tungeshafanya nini jamani? Sahaulika. Kama sio Yesu, kuna ndoa za wengine hapa zikishavunjika. Kama sio Yesu, kama sio Yesu, maisha yenu wengi wenu yasingekuwa hivi yalivyo. Sasa shukrani yetu ni nini? Ni kutegemeza kazi yake ili watu wengi zaidi wazidi kuokoka, si ndio? Kutegemeza kazi yake. Kwa hiyo wale ambao wamekuja na mafungu ya 10 ni waombe sasa mje hapa mbele.
Hallelujah.
Amen.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana wetu Yesu Kristo? Hey. Aha. 1, 2, everybody go. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine wa
Wewe ni Mungu wa kuabudiwa,
unastahili
unastahili sifa zote.
sifa zote. Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana,
wewe ni Mungu mfalme wa wafalme.
wewe ni Mungu, hakuna mwingine wa kuabudiwa.
Hey! Hallelujah. Unastahili sifa na heshima Bwana, hakuna kama wewe, ni wewe peke yako.
Unastahili sifa zote. Wewe ni Bwana,
Aha, twende. Yeah. Yeye ni Bwana wa mabwana, wa kuabudiwa na kupewa sifa. Amestahili mno, kama yeye hakuna. Everyone sing, wewe ni Mungu.
wewe ni Mungu, hakuna mwingine wa kuabudiwa.
Hey, hey. Wa kuabudiwa. Unastahili sifa na heshima Bwana, sifa zote.
Unastahili sifa zote.
Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana,
wewe ni Mungu Bwana, wewe mfalme wa wafalme, hakuna mwingine kama wewe.
wewe ni Mungu, hakuna mwingine wa kuabudiwa.
Unastahili sifa na heshima na uweza, Bwana wa mabwana, wewe ni Bwana,
Unastahili sifa zote. Wewe ni Bwana,
wewe ni Mungu wetu.
wewe ni Mungu, hakuna mwingine wa kuabudiwa.
Yeah. Yesu, unastahili Bwana wewe, hakuna kama wewe, sio wewe ni Bwana.
Unastahili sifa zote.
Twende tena, piga makofi na hey! Wote namna hii. Twende, twende, twende. Hey! Yeah. Tunaleta sifa mbele zako.
Tunaleta sifa zetu,
Tunaleta sifa zetu mbele zako.
maana wewe ndiwe Mungu.
Wewe unayestahili, wewe unayeishi, mfalme wa falme.
Tunaleta sifa zetu kwako Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe. Yeah. Tunaleta sifa zetu mbele zako.
Tunaleta sifa zetu
Tunaleta sifa zetu mbele zako Baba.
maana wewe ndiwe Mungu mkuu.
Wenye shida wanaleta sifa mbele zako Baba.
Tunaleta sifa zetu kwako Bwana.
Sifa zetu mbele zako. Twende. Ehe. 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 Hey. Usifiwe Yahweh. Usifiwe Yahweh. Usifiwe Yahweh. Usifiwe Yahweh. Kazi yako ya msalaba imenifanya niwe huru Baba. Usifiwe Yahweh. Upendo wako wa thamani umenifanya niwe wa thamani. Usifiwe, usifiwe Yahweh. Usifiwe Yahweh. Hakuna kama wewe. Usifiwe, usifiwe Yahweh. Usifiwe, usifiwe Yahweh. Usifiwe Yahweh. Hakuna kama wewe. Usifiwe, usifiwe Bwana. Haleluya. Uinuliwe Yahweh. Uinuliwe Yahweh. Uinuliwe Yahweh. Ehe, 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 ehe. 1, 2, 3, 4. Ehe. Yeah. 1, 2, 3, 4. Hebu shika kitambaa chako namna hii. Shika kitambaa chako namna hii. Shika kitambaa chako namna hii. Kila mtu ashike kitambaa chake. Shika kitambaa chako namna hii. Tunahesabu 1, 2, 3. Tunamchezea Yesu kama hatujawahi kucheza. Tunakwenda 1, 2, 1, 2, 3, 4. Yeah! Wapi shangwe na vigelegele? Yeah. Twende, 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 twende. 1, 2, 3, 4. Ehe, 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 ehe. Usifiwe.
Tunaleta sifa zetu,
Tunaleta sifa zetu maana wewe ndiwe Mungu mkuu.
maana Tunaleta
Tunaleta sifa zetu kwako.
Inua mikono yako namna hii. Tunaleta sifa zetu,
Tunaleta sifa zetu kwako, maana wewe ndiwe Mungu mkuu. Tunaleta sifa zetu kwako,
Sijaona mikono yako juu tena. Tunaleta sifa zetu,
Tunaleta sifa zetu kwako, maana wewe ndiwe Mungu Tunaleta sifa zetu kwako
maana wewe wastahili Bwana. Tunaleta sifa zetu kwako,
Tunaleta sifa zetu kwako, maana wewe ndiwe Mungu mkuu.
maana
Tunaleta sifa zetu.
Sifa zetu kwako, maana wewe ndiwe Mungu. Tunaleta sifa zetu kwako Bwana.
Usifiwe Yahweh, Yahweh, usifiwe
Yes. Yahweh.
Yahweh, Yahweh, usifiwe
Yahweh. Hey, hey, yeah, yeah.
Yahweh, Yahweh, usifiwe.
Yahweh.
Unaweza kuinua mikono yako juu tumwambie Yahweh asifiwe.
Hey.
1, 2, 3. Usifiwe Yahweh, Yahweh, usifiwe.
Usifiwe. Yahweh. Yahweh.
Inua mikono yako mwambie Yahweh usifiwe.
Usifiwe. Yahweh.
Unastahili wewe, usifiwe Bwana.
Yahweh. Usifiwe. Yesu.
Yahweh, Yahweh, uinuliwe.
Yahweh. Yahweh. Uinuliwe.
Yahweh, Yahweh, uinuliwe.
Yahweh. Yahweh. Uinuliwe.
Yahweh, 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 Yahweh.
Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh.
Twende namna hii wote. 1, 2, 3, 4.
Yahweh.
Mwinue Bwana Yesu, nisikie kelele na vigelegele. 1, 2, 3, 4. Aha, aha, aha. 1, 2, 3, 4. Aha, aha. Hey, Yahweh, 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 oh Yahweh, pokea sifa na utukufu.
Yahweh. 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 Yahweh.
Oh Yahweh, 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 Yahweh.
Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Bwana, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe.
Mwambie hakuna kama Bwana, hakuna, hakuna, hakuna
Hakuna kama wewe. Bwana, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe.
Bwana, hakuna, hakuna, hakuna Bwana.
Bwana, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Bwana.
Jump, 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 everybody jump.
Hey, yes, yes, Yesu.
Oh Yahweh, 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 Yahweh.
Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh. Yahweh.
Piga kelele kwa Bwana Yesu.
Yes. Wewe ni Yahweh. Wewe ni Yahweh.
Ongeza tena makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Yes.
Hakuna kama Mungu wetu.
Yes.
Hakuna kama Yahweh. Hakuna kama yeye. Hayuko na hata kuwako.
Yes, Lord.
Ndio maana tumekuja asubuhi ya leo kumwabudu na kusema yeye aongezeke, sisi tupungue.
Yeah.
Peke yake anastahili kuliko kila kitu tulicho nacho, kuliko kazi, Kuliko biashara, kuliko familia, kuliko ndoa, kuliko kila kitu. Yeye anastahili kuliko vyeo vyetu, kuliko nafasi zetu. Anastahili yeye. Asubuhi ya leo mwambie Bwana, uongezeke wewe, nipungue, nipungue, nipungue kila mahali.
Yes. Mimi nipungue. Ongezeka Baba.
Ukiongezeka wewe,
Ongezeka Yesu.
kila kitu kitakuwa sawa. Mwambie Bwana, mimi si kitu kama sio wewe.
Yes.
Mimi nisingekuwa na hiki cheo kama sio wewe.
Yes, Lord.
Nisingekuwa na biashara kama sio wewe.
Yes, Lord.
Nisingekuwa na hii kazi nzuri kama sio wewe.
Na, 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 na.
Nisingekuwa na familia bora kama sio wewe.
Hey.
Nisingekuwa hapa. Mwambie Bwana, uongezeke wewe. Uongezeke wewe Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue,
Hey.
wewe uongezeke. Mimi nipungue,
Yesu.
wewe uinuliwe.
Uinuliwe Yesu.
Mimi nipungue,
Yes.
wewe uinuliwe. Inua kinywa chako pamoja na mimi tumwadhimishe Bwana.
Mimi nipungue,
Wewe uongezeke.
wewe uongezeke.
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, mimi nipungue,
Mimi nipungue,
wewe uongezeke.
wewe uongezeke.
Mimi nipungue,
Mimi nipungue,
wewe uinuliwe Bwana.
wewe uinuliwe.
Mimi nipungue,
Mimi nipungue,
wewe uinuliwe Bwana.
wewe uinuliwe.
Mimi nipungue,
Mimi nipungue,
wewe uongezeke Bwana.
wewe uongezeke.
Oh, mimi nipungue,
Mimi nipungue,
wewe uongezeke.
wewe uongezeke.
Oh, mimi nipungue peke yako kwa kuwa wastahili.
Mimi nipungue,
Wastahili kuliko kila kitu changu.
wewe uongezeke.
Wastahili kuliko kila nilicho nacho Bwana. Mimi
Mimi nipungue,
naomba wewe Bwana uongezeke.
wewe uongezeke.
Uongezeke.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana.
Mimi nipungue,
Mimi nipungue,
wewe
wewe uongezeke.
uongezeke Bwana.
Uongezeke
Bwana, uongezeke wewe Bwana, uongezeke maishani mwangu, uongezeke kwenye kazi yangu, uongezeke kwenye biashara, uongezeke kwenye familia yangu, uongezeke kwenye ndoa yangu, uongezeke kwenye huduma yangu Bwana.
Jehovah, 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 Jehovah.
Wastahili wewe, wastahili wewe Bwana.
What should I give you, Lord? Nikupe nini mfalme? Nikupe nini Bwana?
Wastahili wewe, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Yesu, wastahili wewe, uongezeke wewe Bwana, wastahili kuliko cheo changu, wastahili kuliko fedha, wastahili kuliko dhahabu, wastahili kuliko cheo, wastahili wewe.
Nikupe nini Jehovah? What should I give you, Lord? Yes. Yes, yes, yes.
Mpazie Bwana sauti yako, mwambie uongezeke wewe, uongezeke wewe Yesu, wastahili peke yako, uliye mwana kondoo mwaminifu.
Uongezeke sana,
Oh, mimi nipungue.
mimi nipungue, wewe uongezeke.
Jina lako la ajabu, hakuna mwingine kama wewe.
Yesu, Yesu,
Jina lako la ajabu, hakuna mwingine kama wewe. Jina lako Bwana lapita majina yote, hakuna mwingine kama wewe.
jina la
Jina lako Bwana,
jina lako la ajabu, hakuna mwingine kama wewe.
jina lako Bwana,
Jina lako la ajabu, hakuna mwingine
hakuna wa kufananishwa nawe Bwana.
kama wewe.
Jina lako la ajabu lapita majina yote.
Jina lako
Tunaadhimisha asubuhi ya leo, wewe ni wa ajabu, hakuna mwingine, hakuna mwingine kama wewe.
la ajabu, hakuna mwingine
Mwambie Bwana, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine.
kama wewe.
Jina lako
Jina lako
la ajabu Bwana, la ajabu, hakuna, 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 hakuna.
la ajabu, hakuna mwingine kama wewe.
Oh, jina lako Bwana
Jina lako la ajabu, hakuna mwingine kama wewe.
la ajabu, umestahili heshima na utukufu, unastahili heshima na utukufu. Mwinulie Bwana mikono, mwambie unastahili wewe Bwana peke yako, utukufu wako hautugusi. Wastahili heshima na utukufu Bwana, unastahili heshima na utukufu, unastahili Bwana,
Unastahili heshima na utukufu.
Peke yako umejivika enzi. Mwinulie Bwana mikono yako, mwambie Bwana unastahili.
Unastahili heshima na utukufu.
Ni wewe tu Bwana, wastahili Bwana.
Unastahili heshima na utukufu.
Wastahili wewe, wastahili wewe, unayetupenda, unayetuponya, unayetuinua, unayetufariji, unastahili Bwana.
Unastahili heshima na utukufu. Unastahili heshima na utukufu.
Wastahili, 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 wastahili Bwana.
Unastahili heshima.
Mwambie Bwana unastahili Bwana.
Unastahili heshima na utukufu.
Wastahili wewe, wastahili Bwana, unastahili Bwana.
Unastahili heshima na utukufu. Unastahili heshima na utukufu.
Pokea sifa Bwana, pokea heshima, pokea utukufu, pokea adhama.
Unastahili heshima na utukufu.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe.
Unastahili heshima na utukufu.
Peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako Yesu, peke yako Bwana.
Unastahili heshima na utukufu.
Tunaungana na maserafi, tunaungana na makerubi kusema
Yes, unastahili heshima na utukufu. Unastahili heshima na utukufu. Unastahili heshima na utukufu. Unastahili heshima na utukufu.
Yesu. Yesu. Rebosha, rebosha, rebosha. Indiri babobosa narabosa. Yeah.
Oh yes Lord.
Yeah. Hallelujah.
Hebu inua mikono yako, mwambie twende mbele, twende mbele za Bwana. Muinue mikono Mungu. Mwambie unastahili heshima na utukufu. In the name of Jesus. Oraba sitiribo shakaraba. Inua mikono yako, mshukuru Mungu sasa.
Lift up your hand and thank God.
Mwadhimishe Mungu. Mwadhimishe Mungu. Orabaraba shetiribo. Unastahili Bwana. Unastahili heshima Mungu. Unastahili kuinuliwa.
Thank you, Jesus.
Hakuna kama wewe. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanafunguliwa.
And thank you, Jesus. There are people being delivered.
Magonjwa yanaondoka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Kamata mahali panapokusumbua. Kama ni mwili mzima, weka mkono wako kwenye moyo wako.
Thank you.
Iko nguvu ya Mungu imeachiliwa.
Yes.
Iko nguvu ya Mungu imeachiliwa. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanapona. Kurashatarabakaya baba. Pale kuna mapepo yanaondoka katika jina la Yesu. Toka. Mwachie mama huyo. Mwachie, mwachie binti huyo. Mwachie kijana huyo. Kurashatarabakaya bashatarababa.
In the name of Jesus. Asante.
Urimaraba shatarabakaya baba.
Nakushukuru. Wewe ni Mungu unaweza.
Oh yes Lord Jesus. Meshikarabo koroboro. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio lingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio, kimbilio lingine. Yes Lord.
Ila wewe Bwana,
Mimi sina mwingine,
mimi Ila wewe Bwana,
Kimbilio jingine
kimbilio jingine ila wewe Bwana,
ila wewe Bwana, mimi sina mwingine
mimi sina mwingine
ila wewe Bwana.
ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana.
Kimbilio jingine Korabashakaraba
Yes. Yes, Lord.
Oyobobo sokorontarababa Ramamama sotoro sikababa Hashatatata shikababa.
Yes. Rebosha.
Kama hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, inua mikono yako miwili. Iko nguvu ya Mungu inashuka sasa. Wale ambao hawajajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, inua mikono yako miwili. Hebu sema asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Leo ni siku yangu.
Today is my day.
Leo ni siku yangu. Anza kumshukuru Mungu sasa.
Start thanking God.
Iko nguvu imeachiwa, iko juu yako mama. Tayari umepokea pale katika jina la Yesu.
Yes, God.
Umepokea ahadi itokayo juu, ahadi itokayo juu.
In the name of Jesus.
Nguvu za Roho Mtakatifu zimeachiliwa.
In the name of Jesus.
Roho amemwagwa, Roho amemwagwa. Tayari pale kuna mtu anafunguliwa kule nyuma.
Yes, God.
Roho amemwagwa.
In the name of
Kora shataraka yantarababa. Roho amemwagwa, Roho ameachiliwa. Binti anafunguliwa pale katika jina la Yesu, anafunguliwa pale. Inanamo shakaraba aya shakabakata. Endelea. Kuna uwepo wa Bwana, kuna uwepo wa Bwana, kuna uwepo wa Bwana.
Thank you.
Roho amemiminwa. Ndugu zangu, Roho amemiminwa.
The name of
Wale ambao hawajajazwa, pokea. Wale ambao mmejazwa, furika, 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 furika. Ya.
Hallelujah.
Ure baraba shataraba.
Thank you, Jesus.
Iko nguvu ya Mungu hapa. Watu wanafunguliwa, watu wanahudumiwa, watu wanahudumiwa.
Yes, God. People.
Kuna watu walikuwa wamepoteza amani. Mungu anasema na mimi, pokea amani, pokea amani, pokea amani.
Yes, God. In the name of Jesus.
Kuna watu wana uchungu, uchungu unaondolewa, maumivu yanaondolewa, kuna madeni yanafutwa. Aya moshataraka, changamka mama, changamka baba, pokea neno la unabii, pokea neno la unabii, pokea, pokea neno la unabii in the name of Jesus. Hallelujah. Urubushikaraba. Oh yes. Hallelujah. Unastahili Mungu.
We thank you, Lord Jesus.
Wewe ambaye umemalizana na Roho Mtakatifu unaweza ukaketi.
If you're done with the Holy Spirit, you may be seated.
Unaweza ukaketi tafadhali.
Bwana.
You may be seated.
Hallelujah.
Wewe Bwana,
Kimbilio jingine ila wewe Bwana,
mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Amen. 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 Unaweza ukampigia Mungu makofi.
Give Jesus a big clap offering.
Today we have, thank you so much, praise team. May the Lord bless you. Mungu awabariki sana.
Asante sana kikundi cha sifa na Mungu awabariki sana.
Nimeongea Kihehe hapo. Hapo nimeongea Kichaga eti. Shibonshafu. God has been faithful.
Mungu amekuwa kwa kweli mwaminifu.
Today we have got two visitors.
Leo tuko na wageni wawili.
The first visitor is not really a visitor, he's my friend.
Mgeni wa kwanza si mgeni kweli, ni rafiki yangu.
We graduated with him in master's program,
Tulihitimu pamoja shahada ya juu,
But he is a doctor in other secular, like science thing.
Yeye ni daktari katika nyanja nyingine.
He's a very smart person.
Yaani ni mtu ambaye ni makini sana.
I'm still trying to be a doctor.
Najitahidi sana kuwa daktari, bado najitahidi, niko kwenye mchakato huo.
It is very tough.
Yaani ni vigumu sana.
So when I see doctors, I salute you.
Kwa hiyo wale madaktari wote nawapa heshima zote.
But another visitor is I mean, doctor is a pastor, is a man of God from Dar es Salaam.
Daktari ni mtumishi wa Mungu, anatokea huko Dar es Salaam.
He's pastoring with the Assemblies of God Church in Dar es Salaam.
Anahudumu, anatumika katika kanisa la Assemblies of God pale Dar es Salaam.
But he's also like consultant with the Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Lakini pia ni mshauri na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
So he has come here and he's helping us with some issues in, I think, in education.
Na amekuja hapa anatusaidia sisi kuhusiana na vitu mbalimbali kwenye nyanja ya elimu.
But we have another man of God all the way from Sweden, America, all over the world.
Lakini tuko na mtumishi mwingine wa Mungu ambaye anatokea kule Sweden, Marekani na sehemu nyingi nyingi hapo ulimwenguni.
They are planning to have a big open air crusade here in Zanzibar.
Wanapanga kuwa na mkutano mkubwa wa nje hapa Zanzibar.
They are working with Dr. Peter Youngren.
Wanafanya kazi pamoja na Daktari Peter Youngren,
He's an international evangelist.
na ni mwinjilisti wa kimataifa.
Right now he's in Dar es Salaam.
Kwa sasa hivi yuko pale Dar es Salaam.
Jacob is coordinating with that ministry.
Na huyu mtumishi wa Mungu Jacob ndo anayehusika katika mipango kwenye huduma hiyo.
So he has come to Zanzibar so that we can sit down and see what we can do together.
Kwa hiyo amekuja Zanzibar, tunaweza tukakaa pamoja na kuangalia nini tunaweza tukafanya.
In fact, we were supposed to have this open air crusade sometimes back,
Na kwa kweli tutakuwa tuwe na mkutano huu wa nje mwaka uliopita,
but Corona came and disturbed everything.
lakini corona ilipokuja iliharibu kila kitu.
So they are coming again to see the possibility of having it.
Kwa hiyo wanakuja tena kuweza kuangalia namna kama tunaweza tukawa nao tena.
And today he's going to speak to us.
Na leo hii atakwenda kusema nasi.
So join hands as I welcome Brother Jacob to come,
Mpigie Bwana Yesu makofi tunapomkaribisha ndugu Jacob,
and Solomon will interpret.
na Solomon atamtafsiria.
Thank you, Bishop. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usifiwe Yahweh.
Amen.
Let me look at you for a moment.
Naomba nikuangalie wewe kwa dakika.
Let me look at you over there. You're very beautiful.
Na kuona wewe umependeza sana mahali pale.
You're very beautiful.
Yaani nyie ni wazuri sana.
Let me look at you up here. You look very good today.
Na wewe unaonekana vizuri mahali hapo pia.
Oh, turn to your neighbor and say, you look very good, neighbor.
Mwambie jirani yako, mwambie unaonekana vizuri leo hii.
Oh, yes. Where is the worship team? Where's the dancers?
Wako wapi wale wa kikundi cha sifa na wachezaji?
Where's those who are dancing?
Wako wapi wale ambao walikuwa wanacheza hapa?
Ay, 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 ay. Give them a big hand clap of praise, wouldn't you?
Naomba tuwapigie makofi mengi sana.
You know, I'm a Musungu. I cannot dance like that.
Mimi ni mzungu, siwezi kucheza kama mnavyocheza.
But I enjoyed it.
Lakini mimi nilifurahia.
The guitarist over there,
Kuna mtu alikuwa amekaa mahali pale.
he was grooving on the guitar.
Oh, mcheza gita pale alikuwa anavyocheza gita
And the dancers were dancing.
na wachezaji walivyokuwa wanacheza.
If I would be dancing like that,
Kama ningekuwa nacheza kama hivyo,
Bishop Kaganga would have to have a healing service after the preaching.
yaani Askofu Kaganga angeshangaa.
Oh, you are beautiful.
Lakini nyie ni wazuri sana.
Hallelujah.
Amen.
Like you said, my name is Pastor Jacob.
La, kama alivyosema leo hii, jina langu Jacob.
I'm the missions director for Dr. Peter Youngren.
Mimi ni msaidizi wa Peter Youngren.
And we're here to plan a big gospel campaign in Zanzibar.
Kwa hiyo tuko hapa kupanga mkutano mkubwa wa Injili Zanzibar.
Amen. We're also going to have a campaign in Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunaendelea pia na mkutano mwingine pale Dar es Salaam.
And we are a ministry called World Impact Ministries.
Toka katika huduma inayoitwa World Impact Ministries.
We've been preaching the gospel all over the world,
Tumekuwa tukihubiri injili ulimwenguni pote
in over 100 countries,
katika nchi 100 zaidi, kuanzia huko Indonesia, kule Nigeria, huko Pakistan, kule Urusi, kule Kazakhstan, Tanzania pia.
from Indonesia to Nigeria, to Pakistan, to Russia, to Kazakhstan, Tanzania, and we've been all over your beautiful country.
Tumekuwa kila mahali katika nchi yenu nzuri, kule Morogoro, Mtwara, Dodoma, Arusha, Mbeya, Mwanza, Shinyanga, Mtanga, Lindi, Masulu, Tabora, Kigoma,
In Morogoro, Mtwara, Dodoma, Arusha, Mbeya, Mwanza, Shinyanga, Tanga, Lindi, Kasulu, Tabora, Kigoma, Mpanda, Mpanda, Songea.
Mpanda, Songea.
But now we believe it's God's time for Zanzibar.
Haya, sasa hivi ni wakati wa Zanzibar.
Hallelujah!
Amen.
This is God's time for Zanzibar.
Huu ni wakati wa Mungu kuwepo Zanzibar.
It is God's time for Zanzibar.
Ni wakati wa Mungu kwa ajili ya Zanzibar.
And not only Zanzibar,
Na kwa Zanzibar,
but all of Tanzania shall see Jesus Christ, the Savior of the world.
na kwa tutakwenda katika kila sehemu hapa Tanzania na kuhakikisha kwamba kila mtu anakiri kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu huu.
Amen. Now, I have a special message for you this morning.
Na asubuhi ya leo niko na ujumbe mzuri kwa ajili yako.
Wherever I go and preach the gospel,
Kila mahali napoenda na kuhubiri Injili,
I always answer one question,
huwa najibu swali moja
which I believe is the most important question.
ambayo naamini ni swali muhimu sana.
And that question is,
Na swali hilo ni,
who is God?
nani ni Mungu?
And what is God like?
Au Mungu yukoje?
And many Christians say, I know God.
Wakristo wengi wanasema mimi namjua Mungu.
But there's many ideas of who God is.
Na wengi wanasema wanamjua Mungu.
If you're Baptist, you have one idea.
Lakini kama uko na unamjua kwa namna fulani au kwa sehemu,
If you're Pentecostal, you have one image of God.
na kama wewe ni Mpentekoste una mfano fulani wa Mungu.
When I'm preaching in Hindu countries, they have many ideas of God.
Na mnapohubiri katika nchi za Wahindi huko wako na picha tofauti tofauti za Mungu.
I remember I was preaching in Indonesia,
Nakumbuka siku moja nilikuwa nikihubiri huko Indonesia.
and Indonesia is the largest Muslim country in the world.
Na Indonesia ni nchi kubwa ambayo yenye Uislamu mkubwa katika ulimwengu huu.
And the first person who was healed was a Hindu priest.
Na mtu wa kwanza ambaye aliweza kuokoka alikuwa ni mtumishi wa Kihindu.
Jesus healed the Hindu priest in Indonesia.
Yaani yeye alimwokoa mfalme wa Kihindu.
It was so wonderful.
Yaani ilikuwa ni kitu kizuri sana.
So the Hindu priest came to me.
Kwa hiyo huyu mtoto wa mfalme wa Kihindu alikuja kwangu.
Now that I have received Jesus,
Akasema kwa sasa kwamba mimi nimempokea Bwana Yesu.
you have to come to my temple.
Akasema wewe utakuja kwenye hekalu langu.
And you need to preach the gospel in my temple for my Hindu friends.
Akasema utakwenda kuhubiri injili katika hekalu la Kihindu kwa ajili ya Wahindu wenzangu.
This was my first time preaching in a Hindu temple.
Yaani ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda kuhubiri katika hekalu ya Kihindu.
And they invited me there to the temple.
Na wakanialika mimi mahali pale katika hekalu hilo.
And I was walking in and they were flowing flowers on me.
Na nilikuwa naingia pale wakiwa wanatupa maua juu yangu mimi.
And they gave me a necklace with big flowers.
Na wakanipa mimi bango likiwa na maua maua mengi.
And then I was standing there, there was a big God behind me.
Na nilikuwa nimesimama hapo, alikuwa yule Mungu wa kutengenezwa kwa mikono nyuma yangu.
When I tell this story, Christians ask me,
Ni kila wakati napohadisia hii hadithi wa Kristo
oh, Pastor Jacob, could you feel the demons in there?
ananiuliza, Mchungaji Jacob, uliweza kuhisi mapepo na majini mahali pale?
I said, no, I don't feel any demons.
Nikamwambia mimi sikuhisi mapepo na chochote,
The demons feel Pastor Jacob
lakini mapepo na majini yalimuhisi Mchungaji Jacob kwa sababu niko na Yesu ndani yangu.
because I have Jesus Christ in me. So then The Hindu priest told me, now you preach the gospel to the Hindu people.
Na huyo mchungaji au kiongozi wa Hindu akasema, sasa naomba uwahubiri hawa Wahindu wenzangu.
And the Hindu people received Jesus there in the temple.
Na Wahindu wakaweza kumpokea Bwana Yesu katika hekalu lao.
This is wonderful.
Hiki ni jambo jema.
This is good news.
Hii ni habari njema.
So then we had a big problem the next day in the campaign.
Lakini siku ya pili tukawa na changamoto kubwa sana kwenye mkutano wa Injili.
So many people came to the gospel campaign.
Watu wengi wakaja katika huo mkutano wa Injili.
And it was a huge city there.
Na ilikuwa ni sehemu kubwa au sehemu kuu, kijiji kikubwa sana.
And there was only 100 Christians in that city.
Na mahali hapo katika mtaa huo au kitongoji hicho walikuwa Wakristo 100 tu.
So we couldn't take care of the people there.
Kwa hiyo hatukuweza kuwahimili wale watu walioweza kufika mahali pale.
So I said, what am I going to do with all the people?
Na nikasema nitafanya nini na watu hao wengi?
We can't help them.
Hatuwezi kuwasaidia.
Then I got an idea.
Lakini wazo likanijia.
I will go to the mosque. I will go to my sheikh, my Muslim friend.
Nitakwenda kule katika misikitini kwa marafiki zangu wa Islam.
And I said, I need help. I don't have enough Christian ushers.
Na nitawaambia kwamba nahitaji msaada kwa sababu niko na watu wengi saizi wa Kristo.
So my dear friend, the sheikh, said, I will give you 100 ushers so they can help you.
Huyu kiongozi wa Waislamu akasema mimi nitakupa mashemasi 100 ambao wataweza kusaidia.
And that night, thousands of people received Jesus Christ.
Na watu maelfu ya watu wakaweza kumpokea Bwana Yesu.
Come on, give Jesus a big hand clap of praise.
Naomba mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana.
But all over the world, people wonder who God is like.
Kila mahali katika dunia hii watu wanashangaa Mungu yuko wa namna gani.
Let me read from John's Gospel, chapter 17.
Nitakwenda kusoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 17.
John chapter 17.
Sura ya 17.
When you're there, say amen.
Kama umefika mahali hapo sema amen.
Verse 3.
Mstari wa 3.
And this is eternal life,
Na uzima wa milele ndio huu,
that they may know you, the only true God,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
and Jesus Christ whom you have sent.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
I have glorified you on the earth.
Mimi nimekutukuza duniani,
I have finished the work which you have given to me to do.
hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye. Sura ya mstari wa 4.
And now, O Father, glorify me together with yourself,
Mstari wa 5, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja na wewe
with the glory which I had with you before the world was.
kwa utukufu ule uliokuwa nao na pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwepo.
The first point, my dear brother and sister,
Kitu cha msingi cha kwanza ndugu yangu ambacho kione mahali hapa,
who is God and what is he like?
nani Mungu ni nani na yukoje?
God is exactly like Jesus Christ.
Mungu ni sawasawa na Yesu Kristo.
If you want to know what God is like,
Kama unataka ujue Mungu yukoje,
if you want to get to know God, if you want to know his personality,
kama unataka umjue Mungu, kama unataka ujue muonekano wake,
if you want to know his love for you,
kama unataka ujue upendo wake kwako,
look at his son, Jesus Christ.
naomba muangalie mwanaye Yesu Kristo.
Jesus Christ reveals God.
Yesu Kristo ni Mungu.
This is so important because you become who you worship.
Hii ndo la muhimu. Yaani wewe unakuwa yule ambaye wewe unamwabudu.
In some churches in Tanzania, there's many angry preachers.
Katika makanisa mbalimbali hapa Tanzania kuna wachungaji, watumishi wenye hasira.
They are preaching the gospel like this.
Yaani wanahubiri injili kwa nguvu na kwa sauti kubwa.
They are very angry because they believe that God is angry.
Yaani wako na hasira kwa sababu wanaamini kwamba na Mungu naye yuko na hasira.
I am a happy preacher
Lakini mimi ni mhubiri mwenye furaha
because God sent Jesus Christ to the world.
kwa sababu Mungu alimtuma Yesu Kristo kwa ulimwengu huu.
And God was in Jesus Christ,
Na Mungu alikuwepo ndani ya Yesu Kristo
reconciling the world to himself.
akipatanisha ulimwengu na yeye mwenyewe.
And now God is smiling upon Zanzibar
Na Mungu yuko tayari kwa ajili ya Zanzibar
because Jesus Christ died for Zanzibar.
kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya Zanzibar.
Hallelujah!
Amen.
God is like Jesus.
Mungu yuko kama Yesu Kristo.
Now take a look at John's Gospel, chapter 14.
Na naomba tuangalie katika kile kitabu cha Yohana sura ya 14.
and verse 7.
Sura ya 14 mstari wa 7.
There it says, if you have known me, you would have known my Father.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua baba yangu na baba.
And from now on, you know him and have seen him.
Na tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
And then the disciple Philip asked Jesus, like many Christians do today.
Yaani wanafunzi wake wakawa kama vile Wakristo wengi wanavyokuwa siku ya leo.
Many Christians come up to me and say, Pastor Jacob, pray for me, Pastor Jacob.
Wakristo wengi wanakuja kwangu wanaomba, Mchungaji Jacob, naomba uniombee.
I want to see God. I want to know God.
Natamani niweze kumwona Mungu, natamani niweze kumsikia Mungu.
That's what Philip done right here now.
Ndio hiki ambacho nakiona Filipo alichokifanya mahali hapa.
Verse 8, Philip said to Jesus,
Mstari wa 8, Filipo akamwambia Bwana Yesu.
Oh Lord, show us the Father.
Filipo akamwambia Bwana, tuonyeshe Baba.
Show us God. We want to see God.
Kama tunatamani tuweze kumwona Mungu.
His question was, what is God like?
Swali lake ilikuwa Mungu yukoje?
But Jesus answered,
Lakini Bwana Yesu akajibu,
have I been with you so long and yet you do not know me, Philip?
mimi nimekuwa pamoja nawe nanyi siku zote, lakini wewe usinijue.
He who has seen me has seen the Father.
Yeyote aliyeniona mimi amemwona Baba.
So how can you say, show us the Father?
Kwa nini useme kwamba nionyeshe Baba?
Do you not believe that I am in the Father and the Father is in me?
Kwani huwezi ukaamini kwamba mimi ni Baba na Baba yuko ndani yangu?
If you have seen Jesus, you have seen God.
Kama umemwona Yesu, umemwona Mungu.
Because God is like Jesus.
Kwa sababu Mungu yuko kama Yesu.
For God so loved the world that he sent Jesus Christ, that whosoever believes in him should have eternal life.
Kama vile Mungu aliupenda ulimwengu, kwa maana akamtuma mwanawe pekee, kwamba yeyote aminie katika yeye watakuwa hai.
Hallelujah!
Amen.
God is like Jesus.
Mungu yuko kama Bwana Yesu.
So why did Jesus come to this world?
Kwa nini Bwana Yesu alikuja katika ulimwengu huu?
Maybe someone say, well, Jesus came to die on the cross.
Labda mwingine atasema Yesu alikuja kufa pale msalabani.
And that's very good. Yes, Jesus died on the cross.
Nakwambia ndiyo, Yesu alikufa pale msalabani.
But that's not the only thing that Jesus did.
Lakini sio jambo hilo ambalo Bwana Yesu alikuja kwalo.
Jesus came to reveal God to the people.
Yesu alikuja kumfunua Mungu kwa ajili ya kwa watu.
In the beginning, God created a perfect world.
Mungu aliumba ulimwengu ulio kamili.
He created Adam and Eve.
Akamtengeneza Adamu na Hawa.
And Adam and Eve walked and talked with God.
Na Adamu na Hawa walikuwa wakitembea na kuongea na Mungu.
But then one day Satan came.
Lakini siku moja shetani alikuja.
Satan deceived Adam.
Lakini shetani akaweza kumshawishi Adamu.
Adam sinned.
Adamu akatenda dhambi.
And then Adam forgot God.
Na Adamu akamsahau Mungu.
He ran away from God.
Akamkimbia Mungu, akatoka kwa Mungu.
He turned his back from God.
Akageuka kinyume, akamwacha Mungu nyuma.
But what did God do?
Lakini nini ambalo Mungu alifanya?
Did God turn his back on Adam?
Lakini je, Mungu aligeuka akampa mgongo Adamu?
No, God came to Adam.
Lakini Mungu alikuja kwa Adamu.
He said, where are you, Adam?
Akasema, we Adamu uko wapi?
God loved Adam.
Mungu alimpenda Adamu.
But because of sin, people forgot God.
Lakini kwa sababu ya dhambi watu wakamsahau Mungu.
They were living in darkness.
Wakaacha kumwamini Mungu.
Then Cain
Lakini
murdered his brother.
Kaini naye akaweza kumuua kaka yake.
He committed a horrible sin.
Akatenda dhambi nzito.
Cain turned from God.
Kaini naye akageuka akamwacha Mungu nyuma.
What did God do?
Lakini nini ambalo Mungu alifanya?
Did God turn from Cain?
Je, Mungu aligeuka na kumpa mgongo wa Kaini?
No, God came to Cain.
Lakini Mungu alikuja kwa Kaini.
God loved Cain.
Mungu alimpenda Kaini.
And God asked Cain, what have you done, Cain?
Mungu akamuuliza Kaini, wamefanya nini?
And then Cain lied to God.
Na Kaini akamdanganya Mungu.
Then you would think maybe God would turn away from Cain.
Na mnaweza mkafikiri kwamba Mungu angegeuka kwa Kaini na muache.
No, my friend, God protected Cain.
Lakini Mungu akaendelea kuweza kumlinda Kaini.
He put a mark on his forehead and said, I'm going to protect you.
Akaweka alama juu ya kichwa chake akamwambia, mimi nitakulinda wewe.
Even when we are not faithful, God is faithful.
Hata kama sisi sio waaminifu, Mungu ni mwaminifu.
And then you remember Abraham.
Na tunamwangalia Abrahamu pia.
God told Abraham, you will receive a son.
Mungu akamwambia Abrahamu, wewe utaweza kupata mtoto.
I, God, give you a promise, Abraham.
Na mimi Mungu nimekupa ahadi wewe Ibrahimu, wewe utapokea mtoto.
You will receive a son. But Abraham doubted God.
Lakini Ibrahimu akaweza kuto kumwamini Mungu.
He loved his wife, Sarah.
Alimpenda sana mke wake Sarai.
Oh, I love you, Sarah.
Akamwambia nakupenda sana Sara.
I love you, Sarah.
Akaendelea kumbusu na kupenda Sarai.
Oh, you are so beautiful, Sarah.
We Sarai, wewe ni mzuri sana.
But Abraham had a problem.
Lakini Ibrahimu alikuwa na changamoto.
He also liked Hagar.
Lakini pia alikuwa akimpenda Mungu.
So one day he was saying, Hagar, I love you, Hagar.
Akasema sorry, alimpenda Hagar pia.
Oh, Hagar.
Akambusu Hagar pia.
And then he ran to Sarah.
Na akarudi tena kwa Sarai.
Oh, I love you. I love you, Sarah.
Nakupenda we Sarai.
Abraham had a problem.
Abrahamu alikuwa na changamoto.
So he went to Hagar and had a son with Hagar.
Alienda kwa Hagar.
It was a big mess.
Ilikuwa ni changamoto kubwa sana kupitia mtoto huyu.
But what does God do?
Lakini ni nini ambalo Mungu analifanya?
Does God forsake Abraham?
Je, Mungu anamkataa Ibrahimu?
No, God comes to Abraham.
Mungu anajitokeza tena kwa Ibrahimu.
He says, Abraham, I'm El Shaddai.
Anamwambia Ibrahimu,
I am more than enough.
mimi bado nakupenda.
You will still receive a son.
Bado utapokea mtoto.
God is good.
Mungu ni mwema.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
But people were sinning.
Lakini watu wakaendelea kumuona.
You remember David, the great prophet?
Yaani unamkumbuka Daudi ambaye alikuwa nabii mkubwa.
He committed adultery with Bathsheba.
Alitenda dhambi na Bathsheba.
And then he had Bathsheba's husband to be murdered.
Na akatengeneza mpango wa kufanya kwamba Bathsheba mume wake aweze kuuawa.
But God was still faithful to David.
Lakini Mungu alikuwa bado ni mwaminifu kwa Daudi.
God still loved David.
Lakini Mungu bado alimpenda Daudi.
And God gave grace to David.
Akatoa neema kwa Daudi.
So therefore David praised God.
Na Daudi akaweza kumwabudu Mungu.
And he said, God, where can I flee from your presence?
Akamwambia Mungu, nawezaje kukimbia katika uwepo wako?
If I go to heaven, you are there, God.
Nikienda huko juu mbinguni upo.
If I make my bed in hell, God, you are there with me.
Lakini nikienda pia huko chini ya ardhi, wewe Mungu uko pamoja na mimi.
Hallelujah.
Amen.
But there was a problem.
Lakini ilikuwepo changamoto.
God created a perfect world.
Mungu aliumba ulimwengu kamilifu.
Sin destroyed the world.
Lakini dhambi ikaharibu ulimwengu huu.
And people went into darkness.
Na watu wakaenda katika giza.
They forgot God.
Wakamsahau huyu Mungu.
But God sends Jesus Christ.
Lakini Mungu akatuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo.
Jesus is Emmanuel.
Yesu ni Emmanuel.
He is God with us.
Ni Mungu pamoja nasi.
He reveals God to us.
Anamdhihirisha huyu Mungu kwa ajili yetu.
He teaches us about God.
Yeye ni upendo wa Mungu.
He heals the sick.
Anaponya wagonjwa.
He forgives the sinners.
Anasamehe wenye dhambi.
He is the Savior of the world.
Ni yeye ni mkombozi wa ulimwengu huu.
He is a friend of sinners.
Yeye ni rafiki wa wenye dhambi.
But one day, wicked man takes Jesus and arrests him.
Lakini siku moja, lakini watu wenye dhambi, watu waovu wakamkamata Bwana Yesu na kumfunga.
And they crucify our Lord and Savior Jesus Christ.
Na wakamsulubisha Bwana wetu Yesu Kristo.
Jesus carries the sin of the world.
Yesu anabeba dhambi za ulimwengu huu.
He carries the sin of Dar es Salaam,
Anabeba dhambi za Dar es Salaam.
the sin of Mtwara, the sin of Morogoro, the sin of Zanzibar.
Anabeba dhambi za Mtwara. Dhambi za Morogoro. Dhambi za Zanzibar.
He takes the sin of the world.
Anachukua dhambi za ulimwengu huu wote.
He says, Father, forgive them, for they know not what they do.
Anasema Bwana wasamehe, kwa sababu hawajui walitendalo.
Then he dies.
Na anakufa, anazikwa,
He is buried. But then on the third day, he rises from the dead.
lakini kwenye siku ya tatu anafufuka tena kutoka katika ufu.
He defeats death.
Anaweza kuizidi dhambi.
He defeats Satan.
Anamshinda shetani.
He defeats sin.
Anaishinda dhambi.
And then he rises again.
Na anafufuka tena.
He goes up into heaven.
Na yuko huko juu mbinguni.
He sits on the right hand of God the Father.
Ameketi mkono wa kulia wa Mungu Baba.
And he reigns over the world.
Anatawala ulimwengu wote.
He is the King of Zanzibar.
Ni mfalme wa Zanzibar.
He is the King of Kings.
Ni mfalme wa falme.
He is the Lord of Lords.
Ni Bwana wa mabwana.
And he lives in you.
Na Anaishi ndani yako.
He lives in you.
Anaishi ndani yako.
He lives in you.
Anaishi ndani yako.
Hallelujah. Oh, give Jesus a hand clap of praise.
Amen. Naomba mpigie Bwana Yesu makofi tena.
Are you happy? Hallelujah.
Amen.
Now we have the revelation of God in Jesus Christ.
Na sasa tuko na ufunuo wa Mungu kupitia Yesu Kristo.
Oh, let me look at you over here.
Naomba nirudie mahali hapa.
Are you happy?
Je, uko na furaha?
We have Jesus Christ.
Je, uko na furaha katika Yesu Kristo?
Jesus shows us God.
Yesu Kristo anatufunulia Bwana wetu.
We live in the days of Jesus.
Tunaishi katika nyakati za Yesu Kristo.
Many times when I preach around the world,
Nyakati nyingi wahubiri pale Morogoro,
Christians, they are very funny.
Wakristo wanachekesha.
They sing, these are the days of Elijah,
Wanasema hizi ni nyakati za Elijah,
preparing the way of the Lord.
kutengeneza njia za Bwana wetu Yesu Kristo.
Oh, you need to sing it, brother. You need to sing with me.
Lazima niimbe, lakini mimi sauti yangu.
These are the days of Elijah,
Hizi ni nyakati za Bwana wetu,
preparing the way of the Lord.
tengeneza njia za Bwana wetu.
And these are the days of Moses.
Hizi ni nyakati za Bwana wetu.
But I cannot sing that song anymore,
Afadhali sana kwa sababu huwezi kuimba huo wimbo,
because these are not the days of Moses.
kwa sababu hizi si nyakati za Musa,
These are not the days of Elijah.
hizi si nyakati, sio siku za Elisha, lakini hizi ni nyakati za Injili, ni nyakati za Yesu Kristo.
These are the days of the gospel. These are the days of Jesus. So now let me tell you, when they sing that song in the church,
Naomba nikwambie kitu. Wanapoimba wimbo huo makanisa,
I change the lyrics.
nimebadilisha zile mistari yake.
I sing, these are the days of Jesus,
Hizi ni siku za Yesu Kristo
and these are the days of the gospel.
na hizi ni siku za Injili.
Hallelujah.
Amen.
Jesus shows us God.
Yesu Kristo ni Bwana.
Amen.
Amen.
Look at Hebrews chapter 1.
Naomba tuende kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya kwanza.
Hebrews chapter 1
Ebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza.
and verse 1. It says, God has been speaking to us in the times past through prophets.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu.
But in these last days, He's spoken to us by His Son, Jesus.
Kwa sehemu, lakini kwa nyakati hizi anaongea na sisi kupitia mwanae Yesu Kristo.
And in the English translation, it says,
Na katika ule utafsiri wa Kiingereza inasema hivi,
Jesus is the brightness of God's glory.
anasema Yesu ni mwangaza mkubwa wa utukufu wa Mungu.
And Jesus is the exact image of God.
Na inasema hivi, Yesu ni muonekano kamili wa Mungu wetu.
Look at me, this is my phone.
Angalia, hii ni simu yangu.
I have my son on my phone.
Niko na picha ya mwanangu kwenye simu yangu.
Oh, I love my son.
Anampenda mwanae.
You know, when I look upon my son,
Unajua, ninapomwangalia mwanangu najiona mimi mwenyewe.
I see me. I see myself in my son.
Najiona mimi mwenyewe kupitia mwanangu.
How many people have sons and daughters in here today?
Wangapi wako na watoto mahali hapa?
When you look at your son or your daughter, you see yourself in your son and daughter, right?
Yaani unapowaona wanao wa kike wa kiume unajiona mwenyewe, si ndio?
It's the same with the Son of God.
Ndivyo ilivyo hata kwa mwana wa Mungu.
Jesus Christ reveals God the Father.
Yesu Kristo anamfunua Mungu Baba.
If you see Jesus, then you see God.
Kama umemwona Yesu, basi umemwona Mungu.
If you want to know God, then look at Jesus.
Kama unataka umjue Mungu, basi wewe mjue Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Good news, Zanzibar.
Unajua Zanzibar,
God is like Jesus.
Yesu yuko, Mungu yuko kama Yesu Kristo.
And right now, Jesus is going to come to you.
Na kwa sasa hivi Yesu Kristo atakuja kwako.
I'm going to have the worship team to come up right now.
Naomba viongozi wa sifa tupande hapa juu.
Something holy is happening.
Yaani kuna kitu kizuri chenye utukufu kinakwenda kutokea.
Something very holy is happening right now.
Kitu chenye utakatifu kitakwenda kutokea mahali hapa.
Everybody stand on your feet.
Naomba usimame mahali ulipo. Simama kwa miguu yako popote ulipo.
We thank you, Father.
Asante Baba yetu.
This is a message for you today.
Huu ni ujumbe kwa ajili yako leo hii.
You came here this morning
Ulikuja mahali hapa asubuhi ya leo
and you want to know God more.
na unatamani umjue Mungu zaidi.
You want to have a personal relationship with God the Father.
Unaotaka uwe na mahusiano ya ukaribu na Mungu Baba.
You've been struggling for a long time.
Yaani umekuwa ukijitahidi kwa muda mrefu.
Does God love me?
Je, Mungu ananipenda?
Does he have a plan for my life?
Yeye je, anajali maisha yangu?
Do I deserve God?
Je, mimi namwita huyu Mungu ni haki yangu kweli?
You've asked yourself many questions.
Umejiuliza wewe maswali mengi.
And today you want to receive Jesus.
Lakini leo hii unatamani uweze kumpokea Bwana Yesu.
Today you want to have a relationship with Jesus Christ.
Unataka kuwa na mahusiano na huyu Yesu Kristo.
God loves you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Mungu anakupenda.
Everybody close their eyes.
Naomba kila mtu afumbe macho yake.
All over the place.
Naomba funga macho yako popote ulipo.
Lift your hands.
Nyanyua mikono yako.
Father, we thank you right now.
Bwana, tunasema asante kwa wakati huu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Thank you for your Holy Spirit.
Asante kwa Roho wako Mtakatifu.
We thank you for your love.
Asante kwa upendo wako.
And as I pray right now,
Napoomba kwa wakati huu,
God, my hand is too short.
mkono wangu Bwana ni mfupi.
I cannot touch anyone.
Siwezi nikamgusa kila mtu.
God, I am nothing without you.
Mimi si chochote bila wewe.
My hand is too short.
Mkono wangu ni mfupi.
But your hand is not, God.
Lakini mkono wako si mfupi.
And I thank you that your hand is touching each and every one right now.
Na nakushukuru Bwana kwa sababu mkono wako unamgusa kila mtu mahali hapa.
Let each and every one have an encounter with you.
Naomba kila mtu aweze kupata mguso kutoka kwako.
Jesus is with you.
Bwana Yesu yuko mahali hapa.
Jesus is touching your heart.
Bwana Yesu anagusa moyo wako.
You feel something right now.
Unahisi kitu dakika hii.
And you want to respond to this gospel
Na unataka uweze kujibu, kuitikia mwito wa injili hii.
and say yes to Jesus.
Na kwamba useme ndio kwa Yesu.
You want to give your heart to Jesus.
Unataka utoe moyo wako kwa Yesu Kristo.
Everybody take your hands down.
Naomba kila mtu ashushe mkono wake. Shusha mkono wako popote.
Close your eyes.
Ukiwa macho yako yamefumbwa, fumba macho yako.
If you want to respond to Jesus today,
Kama unataka uitikie wito huu wa Yesu Kristo,
then lift your hand right now.
kama unataka kuokoka, unataka kuokoka leo hii, nyanyua mkono wako.
Lift your hand right now. Thank you, Jesus.
Upo mahali hapo unatamani kuokoka, nyanyua mkono wako.
God bless you. God bless you.
Mungu akubariki wewe.
God bless you.
Mungu akubariki wewe.
God bless you.
Mungu akubariki. Kama unataka kuokoka uko mahali hapa, naomba nyanyua mkono popote ulipo, usione aibu.
Hallelujah. Hallelujah.
Nyanyua mkono popote ulipo.
Thank you, Jesus.
Mashemasi, naomba tusimame. Asante dada.
Thank you, Jesus.
Asante dada. Nyanyua mkono, nyanyua mkono, nyanyua mkono kabisa. Mashemasi, naomba tuangalie hao watu wanaotaka kuokoka.
Thank you, Father.
Thank you.
Everybody lift their hands.
Thank you.
Everybody lift their hands.
Naomba kila mtu nyanyua mkono. Wewe ambao unataka kuokoka pia,
I want you to pray after me.
naomba uombe, nifuatisha maneno haya.
I'm going to pray in English,
Nitakwenda kuomba kwa Kiingereza.
and you will repeat in Swahili. There's one over here.
Yote kwako,
Everybody who wants to receive Jesus, come right now.
Ambaye anataka kuokoka naomba sogea hapa mbele.
Come right now.
Ukiwa bado umefumba macho yako.
Don't wait, come right now.
Asante, mpigie makofi anapokuja huyu mama.
Respond to Jesus right now.
Kama yupo mwingine naomba tuwakaribishe wale wote waliopo.
Thank you, Jesus.
Karibishe.
I saw another person up here.
Yote kwa Yesu,
And I saw another person up here. You're welcome. Come on, give them a big hand clap as they come.
Asante, kuna mkono mwingine. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Give them a big hand clap as they come.
Karibu, karibu kaka, karibu mbele hapa.
Thank you, Jesus.
Kama upo usione aibu, naomba sogea hapa mbele.
Give them a big hand clap as they come. Give them a big hand clap as they come. Welcome them forward.
Wito wa mwisho, watu wa Mungu, kama upo unahitaji kuokoka, tunakaribisha hapa mbele.
Welcome.
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwako,
yote kwako, Ee Mwokozi, natoa sasa.
Everybody lift your hands.
Naomba kila mtu anyanyue mkono wake.
I'm going to pray in English.
Nitakwenda kuomba kwa Kiingereza.
Solomon is going to pray in Swahili.
Nitakwenda kufuatisha kwa Kiswahili.
And you repeat after Solomon.
Naomba pia utafuatisha kwa Kiswahili kama nitakavyokuongoza.
God, I come to you.
Baba, nakuja mbele zako. Naomba turudishe maneno haya, turudie maneno haya ambayo tuko hapa mbele, na sote tuungane pamoja nao watu.
Repeat. God, I come to you.
Baba, nakuja mbele zako.
Baba, nakuja mbele zako.
Repeat loud. God, I come to you.
Naomba urudie kwa sauti kubwa sana. Baba, nakuja mbele zako
Baba, nakuja mbele zako
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Thank you for your gospel.
Asante kwa injili yako.
Asante kwa injili yako.
Thank you for loving me.
Asante kwa kunipenda mimi
Asante kwa kunipenda mimi
I receive you, Jesus,
na kupokea e Bwana Yesu
na kupokea e Bwana Yesu
as my Lord
kama Bwana
kama Bwana
and as my Savior.
na kama Mwokozi wangu.
na kama Mwokozi wangu.
I believe you died for me.
Naamini ulikufa kwa ajili yangu
Naamini ulikufa kwa ajili yangu
I believe you rose again.
na naamini ulifufuka tena.
na naamini ulifufuka tena.
And God, I changed my mind.
Na Bwana, nimebadilisha mawazo yangu.
Na Bwana umebadilisha mawazo yangu.
I cannot save myself,
Siwezi kujiokoa mimi mwenyewe,
Siwezi kujiokoa mimi mwenyewe,
but only Jesus saves.
lakini Yesu Kristo pekee ndo anaweza kuokoa.
lakini Yesu Kristo pekee ndio anayeweza kuokoa.
And I receive forgiveness of my sins.
Na napokea msamaha wa dhambi zangu
Na napokea msamaha wa dhambi zangu
In Jesus' name.
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Amen. Hallelujah.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
You may be seated.
Unaweza ukaketi.
You may go back to your seat.
Naomba wakae hapo, wale ambao tumesimama nyuma yao, naomba watu tukae nao karibu, tuje nao ofisini tukimaliza.
Thank you, Jesus.
Kwenye viti vya mbele pale.
Oh, everybody stand up. They can go and take their seats. Everybody stand up.
Naomba usimame mahali ulipo wakati wanapokwenda kukaa waliookoka.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Isn't Jesus good?
Kwani Yesu si mwema jamani?
Amen.
The Holy Spirit is here right now.
Na Roho Mtakatifu ipo mahali hapa.
Amen.
I've preached the gospel.
Nimehubiri Injili
I'm going to believe Jesus to confirm his gospel.
na naamini Yesu Kristo atakwenda kukamilisha Injili hii
All over the world,
kila sehemu katika ulimwengu huu.
Jesus has never failed me.
Yaani Yesu hakaagi mbali.
Jesus always confirms his gospel.
Yaani kila wakati Yesu Kristo anakujaga pamoja na injili yake.
I cannot heal anyone.
Siwezi nikamponya kila mtu.
I am dead to any healing performance.
Yaani mimi nimekufa katika kila namna ya uponyaji.
There's only one who can heal,
Lakini yupo mmoja ambaye anaweza kuishi katika namna hiyo ya uponyaji,
and that's Jesus.
na huyo ni Yesu Kristo.
Amen.
And right now,
Na kwa dakika hizi
I cannot touch every person.
siwezi nikamgusa kila mtu aliyepo mahali hapa.
Look at my hand.
Angalia mkono wangu.
My hand is too short.
Mkono wangu ni mfupi.
It's nothing special about me.
Hamna kitu chochote bora kuhusiana na mkono wangu.
It's all because of God's grace.
Hii tu ni kwa neema ya huyu Bwana Mungu wetu.
But as I pray right now,
Lakini napoanza kuomba dakika hii,
I believe there's going to be an invisible hand
lakini naamini kutakuwa mkono usioonekanika
touching you over there,
ambao utaweza kukugusa wewe,
touching you over there in the back,
kukugusa wewe kule nyuma, kukugusa wewe hapa mbele.
touching you in the front. It doesn't matter where you are, what background you come from.
Haijalishi uko wapi, haijalishi unatokea wapi,
Jesus loves you.
Yesu anakupenda
And Jesus is with you.
na Yesu yuko pamoja na wewe,
And Jesus helps you.
na Yesu anakusaidia wewe,
And he will come and touch you.
na atakuja kukugusa wewe.
If you have back pain,
Kama una maumivu ya mgongo,
I need you to put your hand on your back.
naomba uweke mkono wako kwenye mgongo wako.
After I pray,
Baada ya mimi kuomba,
you need to check your back pain.
naomba uweze kuhisi maumivu ya mgongo wako.
Jesus will heal your back.
Mungu atakuponya wewe.
Maybe you have chest issues.
Kama una maumivu ya kifua,
Put your hand on your chest.
Naomba uweke mkono wako kwenye kifua chako,
And agree with me in the name of Jesus
na katika jina la Yesu Kristo utapona,
that Jesus will touch you.
kwamba Yesu Kristo akuguse wewe.
If you have joint pain, headaches,
Kama wewe una maumivu kwenye viungo vya mikono na kichwani,
put your hand on your head.
naomba uweke mkono wako juu ya kichwa chako.
Maybe if you're blind,
Yawezekana wewe hauoni pia,
put your hand on your eyes.
naomba uweke mkono wako kwenye macho yako.
Everybody be very still right now.
Naomba hapo popote ulipo hivi dakika hii,
Something holy is happening.
kuna jambo ambalo linatokea katika ulimwengu wa roho.
Everybody lift their hands.
Naomba kila mtu anyanyue mikono yake popote alipo.
I'm going to pray a short prayer.
Nitakwenda kuomba maombi mafupi tu,
And then after I finish praying,
na napomaliza kuomba,
I need you to agree with me in the name of Jesus.
nataka ukubaliane na mimi katika jina la Yesu Kristo,
And you pray as well.
na naomba uombe na wewe pia,
And then I need you to check your healing.
na pia naomba ukague uponyaji wako.
Jesus is with you right now.
Yesu Kristo yuko pamoja na wewe kwa muda huu.
Put your hand on your pain.
Naomba uweke mkono wako mahali panapokuuma.
Father, right now in the name of Jesus,
Baba, kwa wakati huu katika jina la Yesu Kristo,
I speak against every sickness.
natamka kinyume na kila aina ya ugonjwa.
I speak against every disease.
Natamka kinyume na kila aina ya magonjwa.
I speak against blindness.
Natamka kinyume na upofu.
In Jesus' name, I speak healing.
Katika jina la Yesu Kristo natamka uponyaji.
I command every blind eye to open.
Natamka juu ya kila aina ya upofu.
I speak against every spirit of infirmity.
Nakemea kila aina ya dhambi
In Jesus' name, I speak against every joint pain,
katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kila aina ya maumivu ya kifua, kila aina ya maumivu ya mgongo, kila aina ya maumivu ya kichwa, kila aina ya maumivu ya moyo.
every back pain, every headache, every heart problem. I speak against every unclean spirit.
Nakemea kila aina ya roho chafu
In Jesus' name,
katika jina la Yesu Kristo.
go!
Toka!
Something is happening right now.
Kuna jambo linatokea katika ulimwengu wa roho.
Something is happening over here.
Kuna jambo ambalo linatokea mahali hapa.
You had heart problems.
Wewe una maumivu ya moyo,
Jesus is healing you right now.
Yesu Kristo anakuponya hivi sasa.
Don't wait for me to pray any further.
Usiombe, usisubiri mimi niombe zaidi.
Jesus Christ heals you now.
Yesu Kristo anakuponya hivi sasa.
Jesus Christ comes to you now.
Yesu Kristo anakuja kwako hivi sasa.
Jesus helps you right now.
Yesu Kristo anakuja kwako hivi sasa.
Come on, lift up your voice and pray.
Naomba kila mtu aombe popote ulipo.
Jesus is with you right now.
Yesu Kristo yuko mahali hapa kwa ajili yako.
There is an invisible hand touching you in the back, touching you in the front.
Kila mtu ambaye amenyanyua mkono na kuona uko nyuma, akikugusa hapa mbele, Yesu Kristo anakuponya hivi sasa.
Jesus heals you now. God loves you.
Ye Mungu anakupenda. Omba popote ulipo hivi sasa.
Father, we thank you right now for your healing,
Thank you Jesus. Asante Bwana kwa uponyaji wako, kwa nguvu yako, katika jina la Yesu Kristo.
for your power. In Jesus' name. Everybody check your healing right now.
Naomba kila mtu akague uponyaji wake hivi sasa.
If you had back pain, start moving your back.
Kama ulikuwa na maumivu ya mgongo, anza kujishusha,
Start moving your back. Jesus heals you now.
anza kujinyosha pembeni.
Jesus is helping you right now.
Yesu anakuponya hivi sasa.
If you couldn't see, check your sight.
Kama ulikuwa huwezi kuona, angalia uwezo wako wa kuona.
If you had pain in your shoulders,
Kama ulikuwa na maumivu kwenye viungo vya mikono yako,
Jesus is healing shoulder injury here right here.
Yesu anakuponya hivi sasa.
Check your shoulders.
Angalia viungo vyako vya mikono.
Jesus heals you now.
Yesu anakuponya hivi sasa.
Hallelujah.
Amen. Thank you, Jesus.
If Jesus touched you,
Kama Yesu amekugusa,
if Jesus touched you this morning,
kama Yesu amekugusa asubuhi ya leo,
lift your hand and praise God for it.
naomba nyanyua mkono wako na mshukuru Mungu kwa hilo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh, give Jesus a big hand clap of praise.
Amen. Amen.
Naomba tumpigie Bwana Yesu makofi mengi ya kumsifu.
Amen. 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 Amen.
Do you know Mungu yu mwema? Mungu yu mwema?
Mungu yu mwema.
That was not the devil, that was only a technical issue.
Yule sio shetani, ni vyombo tu vilisumbua kidogo.
You know Mungu yu mwema?
Yeah, I don't know which version maybe.
Mungu yu mwema.
Yu mwema. Okay.
Mungu yu mwema.
Yu mwema.
Mungu yu mwema.
Yu mwema.
Kwangu.
Twende. Mungu yu mwema.
Yu mwema.
Mungu yu mwema.
Yu mwema.
Mungu yu mwema. Yu mwema.
Kwangu.
He Mungu yu mwema.
Yu mwema.
Mungu yu mwema.
Yu mwema.
Mungu yu mwema.
Yu mwema kwangu.
Anatupenda.
Yu mwema.
Anatupenda.
Yu mwema.
Mungu yu mwema.
Yu mwema kwangu.
Anaokoa.
Hallelujah.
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 Yu Bwana Yesu.
Hallelujah.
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 Yu Bwana Yesu.
Naomba tumpigie Mungu wetu makofi ya shukurani.
Let's give Jesus.
Naomba uketi tafadhali. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Jacob, thank you so much for the powerful message. Wiki ijayo Jumapili tutakuwa na mhubiri mwingine mgeni, ni mwinjilisti wa kimataifa, amehubiri injili hapa Tanzania kwa muda mrefu sana. Wengine wanamfahamu, Brother Egon Falk kutoka Arusha atakuweko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine na sisi wahubiri tukikaa pale unalishwa, unakula, unapokea. Si ndio jamani eh? Si ndio? Mwambie jirani yako kama umebarikiwa, Mungu akubariki sana.
Ni ibada hiyo ya Jumapili, ikiwa ni Jumapili ya kwanza kwa mwezi huu wa tatu, na tumetamatisha hivyo ibada. Tumeona watu wakifunguliwa, watu wakiponywa kupitia madhabahu takatifu ya mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Kaganga kupitia hapa katika kanisa la Zanzibar International Christian Center. Tukwambia asante kwa kufuatilia matangazo haya kupitia YouTube page yetu ya Joy Gospel TV ambapo tuko mubashara na kupitia Joy Gospel TV. Kumbuka kutazama ibada hizi kila ifikapo Jumatatu kuanzia saa 3 kamili za usiku. Utatazama matangazo haya moja kwa moja ya ibada hii ya Jumapili kupitia hapa Zanzibar International Christian Center. Tukwambia asante na endelea kufuatilia matangazo haya kupitia Joy Gospel TV, Facebook Joy Gospel TV, Instagram Joy Gospel TV na YouTube Joy Gospel TV pamoja na Star Times channel number 105 na ZMOX kupitia channel number 13. Mimi naitwa Ivan Mapunda, nikutakie siku njema na vipindi vyema kupitia hapa Joy Gospel TV. Injili iendelee.